Shujambo mtazamaji na karibu katika Fataki na Mikiki bwana. Si unajua ifikapo mida kama hii tunalipiga vilivyo michezoni tukiangazia anga zote kuanzia humu nchini na takote ughaibuni. Naitwa Davis Mberia na leo hii mtazamaji tunarusha makombora mazito, manake ukizungumzia bila shaka uboreshaji, ukuzaji na hata uwakilishaji wa timu ya taifa, basi katika anga za kimataifa utazungumzia kikosi kimoja ambacho ni cha ndondi nchini, kwa kimombo basi wanakiita Hit Squad. Mtazamaji, kipo ndani kitakuwa kinatueleza je, kule New Delhi India kulikuwa kwaje, alafu pia wanajiandaa kwa ajili ya mashindano ya Zone 3 ambayo yameratibiwa kuandaliwa kule Dar es Salaam katika uga wa Mkapa, mtazamaji, kuanzia Aprili 18 hadi 22 mwezi huu. Mtazamaji, kati ya hawa bila shaka mabondia 21 mtazamaji, itakuwa kwaje? Je, kocha Benjamin Musa amejiandaa vipi? Basi upande huo mtazamaji, nitakuwa nazungumza basi na mabinti upande mwingine, sitotaka kukoleza mchuzi wakati wapo hapa ndani, alafu pia nitakuwa nazungumza na pale msemaji ama anayeshikilia wadhifa wa bila shaka mawasiliano katika shirikisho la ndondi nchini, namzungumzia Sugar Ray Kuria. Karibu zaidi, hali vipi? Nianze tu nawe Sugar Ray Kuria, manake wanasema masuala yote ya shirikisho lazima yaanze na anayewasilisha. Sasa wewe unawasilisha, hali vipi kwanza?
Hali shwari kabisa.
Ehe.
Nashukuru sana kutualika hapa kwa studio.
Ehe.
Tuko gangari, tumetoka zoezi.
Ehe.
Sasa tumekuja tuwapashe kidogo.
Naona mmetulia.
Ndio tumetulia, lakini hawa ni mashujaa kivyao, wakati wanachokozwa ni watu tofauti sana.
Ehe. Kwa faida ya mtazamaji, mazoezi mnapiga wapi sasa hivi?
Kwa sasa mazoezi tunafanya katika Mathare Police Depot, sehemu ya Mathare pale.
Ehe. Ehe.
Ndio.
Ehe. Mlihama pale AV.
Tulihama hivi kidogo tuende mashinani huko kwa mtaa.
Ehe. Ehe.
So huko kwa mtaa talanta ni nyingi kweli, na wengi wale vipaji ambapo vinachipuka, wengine wanakuwa hawawezi kufika maeneo kama yale ya AV.
Zaidi.
Lakini so inakuwa ni vizuri tukiwa pale pia tunapatia wengi motisha ya kujiunga na mchezo, na kwa hivyo tunakuwa tuna achieve, tunaandaa team na vile vile tunaendelea kusambaza ndondi kule mashinani.
Ehe. Ehe.
Ndio.
Haya basi, nije sasa kwa vipusa ambao wanahakikisha Kenya inawakilishwa vema kimataifa, wanarusha makombora yao vema. Nianze tu na utaniambia jina shabiki. Mimi binafsi nakujua, lakini shabiki kwa binafsi yake, hali vipi, jina lako?
Kwa jina ni Amina Martha, mi nacheza boxing katika weight category ya bantamweight na ni kilo 54.
Ehe. Sauti kidogo.
Aha.
Nasema unanyanyua kilo 54. Aha, karibu zaidi. Aha. Bingwa mwenyewe.
Kwa majina ni Elizabeth Andiego, nahodha wa team.
Aha.
Nimekuwa kwa team kwa muda na bado niko tunazidi kupambana.
Aha. Nazidi kupambana. Tuanzie tu pale pa kupambana. Mmepambana vizuri katika mashindano ya kinadada kule New Delhi, India, na mkafanya vema. Kongole zaidi. Mashindano haya nikianza tu nawe, pakubwa yalikuwaje?
Naweza sema ni game kubwa, si game rahisi. So tulienda pale tumejiandaa vilivyo, tulikuwa tayari kukuja na medali, but naweza sema haikufanyika vilivyo juu mambo kwanza na judging ilikuwa haiko sawa kabisa.
Aha. Aha.
Juu unapata game zingine as in tuna lose juu ma judges ndo wamefanya tu lose, si ati tume lose juu hatuwezi, hapana.
Aha. Aha.
So kulikuwa na challenge kubwa sana. Yeah.
Amezungumzia kuhusiana na changamoto aliyopatana nawe, na wewe ulikuwa mmoja wapo ambao ulipatikana katika ile changamoto katikati yake. Kwako kwanza, mchezo ulikuwa dhidi ya nani na ilikuwa kwaje hapa ndani kabla ya kuwafikia uamuzi huo tata kutolewa?
Mchezo ulikuwa ni fiti sana. Nilipatana na opponent mwenye naweza sema tunapelekana hapa kwa hapa.
Anarusha unarusha.
So ilikuwa poa zaidi, na ukipatana na mtu kama huyo unapatana kuchallenge na una mchallenge, una grow.
Aha. Aha.
So mi naweza sema nilipatana na opponent mzuri, na kulingana na game mi najua nilicheza na nikaishinda, but kulingana na judgment na mambo yalitokea nikawa nimeipoteza.
But so far so good, nililearn kutoka hapo na nilizidi kufuatilia pia opponents wangu wenye walicheza after mimi wa the same same weight category, kutaka kujua ni nini wako nayo yenye imewafanya wakapita wakafika ile level wamefika.
Aha. Pakubwa umesema ulisoma kitu. Kipi ambacho hasa ulisoma? Ni katika kurusha makombora yako, alama zinazotolewa ama ni nini kikubwa hasa?
Concentration kabisa kwa ring ni kitu muhimu. Alafu reflex ya mwili na nini na speed work, hiyo ndo vitu mostly zilikuwa zina work.
Sugar Ray wamezungumzia kuhusiana na changamoto kuu ambayo wanasema ni uamuzi wa marefa pale majaji. Kwako hili hamlifuatilii kulingana na sheria shirikisho la ndondi duniani, kama sheria zinabadilika baada ya siku? Na je, hamwajuzi hawa wachezaji mabondia wenu kabla ya kushiriki mashindano?
Hapo ni kweli kwamba kuna changamoto kwa sababu ukiangalia uamuzi ulivyokuwa unafanywa pale ni tofauti sana na vile ambavyo tumezoea. Ukiangalia mapigano kama pigano la Amina, Amina alicheza vizuri sana. Kulingana na uamuzi ulivyokuwa unaenda pale, Amina alipoteza raundi ya kwanza, alafu akashinda raundi ya pili. Sasa ikawa wako sawa. Katika raundi ya tatu, kulingana na sisi vile tuliona mchezo, Amina akakuwa ameshinda. Lakini sasa uamuzi wa wale judges ile ikakuwa tiko split 3-2. Sasa ikakuwa majudges watano wamepatiana kwa yule mpinzani wake ambaye alikuwa anatoka Venezuela. Ikakuwa amepata majudges watatu akampatia Venezuela, wawili wakapatia Kenya. Na hivyo ndio ikakuwa ati amepoteza kwa split point. So unapata kidogo kunakuwa na changamoto wakati mapigano yanakuwa yako karibu. Unapata saa ingine inategemea majudges wale ambao wanafanya officiating pale wakati wa mchezo, wengine ni kama wanazingatia rangi ya mtu. So unaona ni kama kuna ubaguzi wa kirangi.
Aha, kuna ubaguzi wa kirangi.
Kwa sababu mapigano mengi ambao unaona wachezaji kutoka bara Afrika wanashiriki, uamuzi mara mingi ikiwa ni pigano ambao unaona liko karibu, unaona uamuzi unapendelea upande wa wazungu. Hilo ni jambo ambalo tuliweza kulitazama pale. Kuna mapigano mengine yetu pia ambao referee alikuwa tu anasimamisha na huelewi kwa nini amesimamisha, kwa sababu mchezo wa ndondi ni mchezo ambao watu wanapigana.
Aha. Aha.
Na pengine jambo ambalo referee anafaa kuzingatia zaidi ni kwamba bondia akipigwa konde nzito likamfanya pengine akalewa, akakuwa ametingika ama ameanguka, wakati huo ndio anahesabu, unahesabiwa kaunti ya hadi 8 ndio uweze kurudi kwa mchezo.
Aha.
Kwa hivyo ile count huwa ni kupatia tu nafasi ya kuweza kurecover ndio uendelee na mchezo. Lakini kidogo ukiangalia uamuzi unavyofanywa ni kama kulingana na wale judges, unapopewa hiyo count ni kama ni automatic umepoteza hiyo round.
Aha.
Na mimi naamini ya kwamba inawezekana ukapigwa konde ukaenda chini, uamke uhesabiwe, alafu ushinde hiyo round kulingana na bidii ambayo utatia baada ya kuamka.
Aha. Aha. Aha.
Kwa hivyo unaona mambo kama hayo yanakuwa ni tofauti sana, na vile vile unapata wakati pengine majaji wanaangalia uamuzi tofauti na vile ambavyo tumezoea, inakuwa pia watupatie nafasi ya pengine kutuambia mbeleni, ijapokuwa pia tulikuwa na changamoto kwa sababu wakati tulipofika katika yale mashindano tulifika kuchelewa.
Naam.
Sisi ndio tulikuwa taifa la mwisho kuingia kule New Delhi, na tukapata mkutano wa technical ulikuwa umeshafanyika, draw ilikuwa inaendelea na opening ceremony ilikuwa inafanyika siku hiyo hiyo tulikuwa tumeingia.
Aha. Aha. Aha.
Kwa hivyo kidogo pia namna ambavyo tulifika kule kwa kuchelewa haikutusaidia kwa sababu ilimaanisha vitu vingi vilifanyika kama sisi hatuko. Kwa hivyo tulikuwa tunajaribu sasa kuona vile tunaweza kaba ili pengine wachezaji wetu wasije wakawa wanastahili kucheza na sisi hatujui, ikawa pengine wakakosa kwenda kupimwa. Kwa hivyo mikakati yetu ya kusafiri kidogo ilikuwa na changamoto, lakini tulipofika kwenye mchezo wachezaji wetu walijituma vilivyo, na naamini ya kwamba vile wanasema mafunzo waliyapata ni mafunzo mazuri na inawapatia nafasi bora wakati wanapoenda katika mashindano hasa kama haya Zone 3 ama hapa kwa bara Afrika, wanakuwa kwa nafasi nzuri kwa sababu wale mabondia katika World Championship ni level ambayo iko juu sana.
Aha.
Kwa hivyo standards pale ziko juu sana. Sasa ukija pale kama Afrika hapa ambapo standard zinakaribiana na zetu, in fact tukija kwa Afrika inakuwa sisi tunawika, sisi tunatawala Afrika.
Naam. Naam.
Lakini kidogo inamaanisha pia lazima tukaweza kufanya kazi ya ziada kuona ya kwamba tunainua viwango vyetu, tukaweza kutoa ushindani kwa wale ambao ndio bora duniani kote.
Elizabeth, pakubwa mmoja atajiuliza, anasema kwamba sasa hivi mnawekeza zaidi kuona kwamba mashindano ambayo mnaenda kushiriki hasa ya Zone 3 na hata mashindano ya dunia mnafanya vyema zaidi. Wewe kama nahodha kikosi pakubwa, ni lipi hasa unahisi kwamba sasa hivi mnaliangazia sana kabla ya kutua kule Tanzania?
Sasa hii naweza sema ni siku za mwisho. Sasa hii tunaangalia tu sharpness ya mtu na reflex na kujua venye utapanga game yako. So kila mtu anajituma juu juu unaweza
Unajua kuna shabiki anajiuliza reflex hii wanahitaja sana ni gani?
reflex, na labda utanisaidia kwa Kiswahili. Yeah. Ni ile tu kukua, yani kuwa sharp. Yeah, ujue
Oh, alivyosema Amina, ukuwe attentive kwa ring.
yeah. Yeah.
Kuwa makini.
Yeah, kwa ring, ukue yani ndio hiyo sasa.
Kuwa makini.
Ujue kuona punch, yeah. Punch ikikuja unaiona, ujue venye utaiondoka na wewe upige yako. Yeah, so far ni kupolish tu, na najua mabondia sasa wako sawa na wako ready, najua tunaweza kuja na hizo gold medals. Last time tulikuja na medal ngapi ya gold?
Gold zilikuwa 6, silver zilikuwa 5, bronze zilikuwa 7.
Yes, so
Sasa hiyo tunaenda kuongeza maradufu hivi mara mbili.
maradufu tunahope tukuja na gold medal kama zote inshallah.
Sasa mshatuma tayari ujumbe wa hatari kubwa.
Yeah. Tumejiandaa, tuko sawa, tunajua tunaweza. Yeah.
Kati ya mabondia 21, mabondia watano ni mara yao ya kwanza wanaingia kikosini. Hawa watano pakubwa, wewe Amina unaweza wazungumziaje kiujumla kama wewe mmoja wa kikosi cha timu ya taifa?
Kulingana na preparation yenye tumefanya na sparring zenye tunafanya, naweza sema level yao ni ya juu sana ya nini, na najua wataenda kuwahi hizo medals pia wao.
Unasema una imani kubwa.
Kabisa.
Sugar Ricky, maandalizi pakubwa, umesema kwamba kule New Delhi mlifika, sherehe ya ufunguzi inaendelea, draw tayari zinaenda kumalizika. Mara hii unaweka vipi maandalizi kuona kwamba vipusa wako na wanaume wanapoingia katika timu hii na wakati wamemaliza mazoezi yao hii leo sio, na wanapoelekea kule Tanzania wanafika kwa muda ufaao na wanaanza mechi kwa wakati ufaao?
Tumejifunza na katika safari pengine katika kwenda katika mashindano ya Zone 3 ambayo yatakuwa kule Dar es Salaam. Tutahakikisha kwamba tutafika pale kwa muda ambao unafaa. Ijapokuwa kwa sasa tunatumia basi kwa sababu Dar es Salaam ni majirani zetu hapa. Hatutatumia.
Mbona si ndege bana? Serikali yetu ina hela.
Serikali, matumizi ya hela ni mengi, lakini pia kumekuwa na changamoto.
Serikali ina mkono humo ndani kifedha?
Hapana, hapana.
Ni shirikisho tu.
Ni shirikisho
Na shirikisho linatoa wapi hela?
Tunapambana. Tunapambana.
Hilo ndilo swali mtazamaji anataka kujua.
Rais. Huwa tunagharamika sana sisi kama officials wa federation. Rais wetu ana mchango mkubwa sana pale, Jamal, na wenzake ambao wako kwa executive kuona ya kwamba tunafanikisha maandalizi ya timu yetu na kuona ya kwamba pia tunafanikisha safari zao pahali ambapo pengine wizara haihusiki.
Jamal.
Na changamoto ilitokea kwa sababu kwanza nadhania matokeo pia ambayo yalitoka kule Delhi yaliathiri mipango kidogo, kwa sababu nadhani wizara waliona ni kama performance haikuwa nzuri sana, kwa hivyo wakaona pengine waweze kufuatanisha michezo mingi ikifuatana kwa karibu. Na kwa sababu pia tuko na mashindano ya dunia ambao watakuwa yanaanza mwisho wa mwezi huu tarehe 28 hadi tarehe 15 kule Tashkent, Uzbekistan, na hiyo itakuwa ni ya wanaume. Kwa hivyo nadhani walipofanya uamuzi ikawa serikali itagharamia maandalizi ya kwenda katika ubingwa wa dunia kwa wanaume, na federation ikaamua itachukua jukumu la kuandaa timu kwenda katika mashindano ya Zone 3. Ndio, kwa hivyo sasa sisi kama federation tunafanya mikakati ya kuhakikisha kwamba timu iko imara na wanapoenda katika mashindano hayo watakuwa katika hali nzuri na tutafika kwa wakati ambao unafaa, na naamini ya kwamba tutaweza kufanya vizuri.
Elizabeth, wakati wewe umeingia katika kikosi, umefanya vema, sasa hivi wewe jina kubwa, ni pigano lipi ambalo ukikaa hivi chini na wakati utafika umeangika sasa, umemaliza sasa kupigana, karia yako umeweka kando, ni pigano lipi ambalo utalikumbuka zaidi kufikia sasa?
Pigano yenye naweza kumbuka ni ya 2012 Olympics. Yeah, hiyo ndio nakumbukanga hadi saa hii.
Ilikuwa mara yako ya kwanza kuingia Olimpiki.
Ya kwenda Olimpiki. Yeah.
Ilikuwaje?
Naweza sema ilikuwa experience poa. From there on tena ikanipatia hiyo motisha ya kutaka kuwa better zaidi.
Uliangusha mtu ama mtu alikuangusha ukajifunza?
Yeah. Ikuwa kuangushana, yeye pia alinisikia, alijua huyu pia si mrahisi. So tulikuwa tu tunapelekana, yeah. So from there on nimetaka tu kuwa better, ndio pia na encourage hao upcoming akina Amina pia wameniona nikiwa hapo. Sasa pia niko nao kwa team, so nazidi tu kuwa encourage, yeah.
Amina amezungumzia kuhusu kuku encourage kila siku kwamba pia wewe unaweza pigana, unaweza shiriki mashindano makubwa na ukafanya vema. Ni nini hasa huwa kina kupush zaidi wakati unafanya mazoezi, unaingia katika pigano lolote, ni nini kina kupush?
Naweza sema passion mostly. And then
Kwanza ulianzia wapi? Kuzungumzia passion kidogo, dakika tu moja ya mwanzo wako kidogo.
Mi nikianza at first sikuanza boxing as a sport, mi nilianza kama weight loss. But one week into training kukawa na competition. So kulikuwa na novice, Nairobi novices.
Wapi hapo sasa?
Zilikuwa zinaendelea Githurai the next week. So within that one week nikaambiwa, hii training umefanya unaweza toboa. So mi nikaingia, nikaenda hivyo, nikacheza game.
Mbaya mbaya.
Nilipigwa 2-1. So nikajiuliza kama nimetrain one week na nimepigwa 2-1.
One.
Sasa nikaendelea kutrain. So
Miezi miwili nitakuwa moto hatari kubwa.
hapo nikawa hivyo na hiyo passion kabisa ya kutaka kujua mbona nilipigwa na huyu. So nika learn more, nika learn more, na naweza sema nashukuru God sana because within one year actively nilikuwa nisha make national team. Yeah.
Elizabeth anazungumzia kuhusiana mazoezi ya hapa na pale, lakini wakati wake ni wakati ambao ligi ilikuwa inaendelea, sio Sugar Ray?
Ndio. Ndio.
Sasa hivi mambo si mazuri zaidi, lakini naelewa kifedha na pia jinsi kikosi kipo. Kwako wakati huu ambao ligi haipo vizuri, imekuwa pigo ama imekusaidia?
Naweza sema kwangu ni pigo juu the more sipati upinzani inakuwa ngumu. Ukienda game nje una feel ko, naweza sema rusty kidogo, juu hata kama unafanya sparring na game kuna tofauti kiasi.
Ukifanya sparring ule ya kupigi ile ya kushindana, anakupiga ile ya mazoezi tu.
Unajua kwa sparring unajua ni ile unataka kushinda, hapo hakuna mshindi, ni ile unajifunza hivi, lakini kwa game sasa unataka ushindi. Sasa hiyo upinzani ya kushinda ndio sasa hakuna. So unapata ukienda game unapata ai, vitu zingine haziingiani vinataka, but the more tunaenda game mob una catch up, una catch up, unakuwa flexible, unakuwa fast, yani vitu tu zinaingiana zenyewe. Than nikikaa like the whole year mi sichezi ligi na hakuna game tunaenda hata friendly hapa, inakuwa ngumu kwangu. Yeah.
Sugar Ray, mikakati inakakaje ili kumsaidia Elizabeth, Amina hapa na mabondia wengine?
Vile amesema ni kweli kabisa ya kwamba kuna changamoto, na changamoto itakuwa zinajitokeza ni kwamba kuna mabondia wachache wa kike ambao wanashiriki katika mchezo, na ni jukumu letu kama shirikisho ambalo linasimamia mchezo wa ndondi hapa nchini, tukaona ya kwamba tunazidi kwenda mashinani na kuhimiza akina dada kujiunga na mchezo. Na ni vizuri kama vile Amina amepeana mfano hapa, mwaka moja na ameingia timu ya taifa.
Mwaka mmoja.
Na nilikuwa nawaambia kwa sababu najua ya kwamba katika mashindano ya Olimpiki ambayo yanakuja ya Paris 2024, nafasi za kina dada zitakuwa ni sawa na zile za wanaume.
Naam.
Kwa hivyo utakuwa na usawa wa kijinsia 100%. Na hiyo inamaanisha ya kwamba nafasi za kina dada zitakuwa ziko vizuri kuliko zile za wanaume.
Kwa sababu ukiangalia kama kwa wanaume katika qualifier ya Afrika itakuwa ni wanaume 7 pekee yake watakuwa na qualify, ilhali upande wa kina dada itakuwa ni wakina dada 11. Kwa hivyo unaona idadi yao iko juu. Kwa hivyo nadhani nafasi pia bora kwa kina dada kuona ya kwamba wanajiunga na huu mchezo na wanaweza kusonga kwa haraka sana, kwa sababu ikiwa mabondia ni wachache inamaanisha kwamba pia ushindani hautakuwa mkali kama ilivyo upande wa wanaume. Lakini ni vizuri sisi kama federation tunazidi kuhimiza ya kwamba tunahitaji tuwe na vipaji vipi ambavyo vinachipuka vinajiunga na mchezo, na tukaona ya kwamba katika kila uzani tunahakikisha kwamba kuna ushindani, kwa sababu haikui vizuri wakati bondia kama Elizabeth Andiego ambaye ndio nahodha wa timu ya taifa anakuwa yuko peke yake katika uzani wake. Kwa hivyo inamaanisha wakati tunapoenda katika mashindano makubwa inakuwa yeye hajakuwa akicheza. Ile sharpness ambayo anazungumzia yeye hana, kwa sababu hajakuwa akijihusisha na mchezo, na si eti ya kwamba hataki kujihusisha, ni vile hakuna wapinzani. Kwa hivyo mara mingi utapata kidogo ile huwa inamsaidia ni zile sparring ambazo anaanza kufanya pale, na wakati mwingine anafanya sparring na kina Mugunde wanaume ndio wanamsharpen kiasi. Kwa hivyo captain bas.
Kapteni na kapteni wanamenyana.
Inakuwa vizuri sana. Na huwa ni sparring kali sana. Siku nyingine nitakutumia uoneshe wa Kenya. Kwa hivyo ni vizuri na tunajaribu kuona ya kwamba tuko na mabondia wengi ambao wanajitokeza na wanaleta ushindani katika kila uzani. Ndiposa yule ambaye atakuwa anaibuka ndio bora, anakuwa wakati anapoenda katika mashindano ya kimataifa kuwakilisha na bendera yetu, anakuwa pia kuna nafasi bora ya kuweza kufanya vizuri na kushinda medali. Kwa sababu siku zote nadhani vile watu wanatujudge ni kwamba wakati tunapoenda katika mashindano ya kimataifa wanatarajia tuwe tunaleta medali nyumbani.
Lakini hujajibu swali langu.
Lipi?
Ligi inarejea lini?
Ligi imekuwa ikiendelea, lakini kwa saa hii programu yetu, kwa kalenda yetu, ligi inaanza mwezi wa 9. Sababu ambayo imefanya ligi kaanzia hapo ni kwamba kuna mashindano mengi sana ya kimataifa ambayo yanahusika. Kalenda yetu tulianza na juniors Januari tarehe 3 hadi tarehe 5.
Aha, naam.
Alafu baada ya hapo tukaenda kwa national novices.
Ndio mpango wa mashinani, sio?
Tukaenda novices, baada ya novices tumeenda intermediate. Wakati huu hii wiki ingefaa kuwa tunafanya Kenya Open, lakini tukairisha kwa sababu ya mashindano ya Africa Zone 3.
Aha.
Kwa hivyo unaona mpangilio wetu, utaratibu bado unaendelea, ijapokuwa sasa mashindano kama haya ya kimataifa, kwa sababu tulipokuwa tunaanza mwaka na kuweka kalenda yetu, mashindano ya Zone 3 hayakuwa yamepewa tarehe kamili wakati itafanyika.
Naam.
Alafu baada ya hapo kuna mashindano pia ya bara Afrika ambayo yanafaa yafanyike. Baada ya mashindano ya Afrika kuna mashindano ya, alafu kuna hizi za dunia. Dunia kuna ile ilikuwa ya kina dada mwezi wa 3, ya wanaume mwezi wa 5. Kwa hivyo unapata kalenda iko na nafasi kidogo sana ambao tunaweza fanya mikondo yetu ya ligi. Ndio tukaamua tuiweke hapo nyuma wakati tutakuwa tumemalizana na mashindano ya dunia, tumemalizana na Africa Zone 3, na dunia ni wanawake na kwa wanaume. Halafu kulikuwa na mpangilio wa kufanya Africa Qualifier kwa mashindano ya Africa Games ambayo ilikuwa ifanyike mwezi wa 8 kule Accra, Ghana. Lakini ni kama mashindano haya yameweza kuahirishwa hadi mwezi wa 3 mwaka ujao.
Naam.
Jambo ambalo tunalisikia kwa umbali kidogo ni kwamba kuna uwezekano mwezi wa 8 IOC Boxing Task Force ikaandaa mashindano ya kufuzu ya bara Afrika, kwa sababu wakati sasa mashindano ya bara Afrika yale Africa Games 2019, ya 2023 yatakuwa inafanyika, inamaanisha qualifier ya kwanza ya Afrika itakuwa imekatizwa. Na wakati ambapo wameratibu mashindano hayo kufanyika mwaka ujao mwezi wa 3, wakati huo kutakuwa kuna World Qualifier 1 ambao pia inafaa kuwa inaendelea. Na unaona World Qualifier 1 inafaa iende wale watu ambao wamekosa kupata nafasi katika Continental Qualifier. Na kwa hivyo lazima kutakuwa na Continental Qualifier ambayo itafanyika mwezi wa 8. Kwa hivyo mashindano yetu yatakuwa yanaanza, ligi inaanza mwezi wa 9 na mkondo wa kwanza utakuwa unafanyika maeneo ya Vihiga, nyumba sehemu ambayo mimi nafanya kazi.
Ah, mashabiki sasa waingie Vihiga.
Alafu mkondo wa pili utakuwa unaenda Machakos County. Mkondo wa tatu utakuwa unaenda Nakuru, wa nne utakuwa Nanyuki, alafu wa tano utakuwa Kisumu. Tufunge mwaka.
Baada ya hiyo mikondo, Elizabeth na Amina hapo watakuwa wanakuwa wanawaka.
Wakati hapo ikifika tunamaliza mwaka, basi itakuwa wamecheza mashindano mengi sana.
Na wako katika hali bora sana kwa sababu unapata wakati unapoenda katika mashindano haya makubwa kama ya dunia, ukirudi hapa unakuwa tofauti. Kama we ni bondia ambaye kama vile Amina amesema umepoteza ndio, lakini unaendelea kufuatilia wale ambao wamefanya jambo ambalo pia hawajawaambia ni wakati baada ya kupoteza kule hawakuwa ati sasa wanaenda tu kulala. Walikuwa tunafanya mpangilio kufanya sparring na wenzao ambao pia wanatoka mataifa mbalimbali kujifunza. Kwa hivyo haya mafunzo ambao walikuwa wanapata pale kutoka kwa wachezaji kutoka nchi mbalimbali yanawasaidia sana kwa vile sasa wakija hapa nyumbani wakiwa wanaenda kucheza na wenzao hapa, basi wanakuwa na maarifa mengi sana kuwazidi. Na hiyo ndio ile inawafanya kuwa inawajenga na inawapatia confidence wakati wanapoenda katika mashindano kama haya ya Zone 3. Wanaona wanakuambia waziwazi ya kwamba tunaenda kuchukua, kwa sababu ujuzi ambao wameupata na maarifa ambao wameyapata katika mashindano ya dunia, wenzetu kutoka hawakuenda kule.
Hawajafika.
Kwa hivyo inakuwa tuko katika hali bora tukilinganisha na wenzetu ambao majirani zetu hapa. Kwa hivyo kuna nafasi nzuri sana ya sisi kama taifa kufanya vizuri katika mashindano ya Zone 3.
Amina, nikija kwako, hili ni swali ambalo mi hupenda kuuliza zaidi wachezaji, mabondia, wanaspoti tu wote ambao wapo michezoni. Wewe katika kikosi chako ama kikosi cha timu ya taifa, ni nani ambaye una ukaribu naye sana? Ni mchezaji, ni bondia yupi, ni kocha yupi, ama ni Sugar Ray akiwa katika ofisi zake? Ni nani yupi ambaye una ukaribu zaidi naye?
Naye tu hapa.
Kumbe ni Elizabeth. Na yeye ndiye alikufanya ukaanza ukaingia ndondi.
Nimekuwa nikimfuatilia before hata nianze training, nilikuwa namfuatilia sana. Naangalia yeye na Christine Ongare, nilikuwa nawaangalia kwa sana. Kasema, ai, kama hawa wanaweza pia mimi naweza. So hata nikiingia kutrain for weight loss, nikiambiwa kuna game nikajiambia, ah, kama hawa wawili wenye mimi huangalia sana wanaweza toboa, pia mimi naweza toboa.
Iko nini? Tuende. Unahisi vipi wakati mchezo wako unafanya mtu anajitosa ndani ya kitu ambacho unakifanya kwa ajili yako?
Mi nafurahia sana, ndio maana sitaki hata kuachilia, ndio maana bado niko hapa. Ndio maana bado niko hapa.
Kuna wengine wanasema mbona yuko katika kikosi mara baada ya mara.
Amekaa sana kwa team. Sasa unajua wakiniona hapo, at least wana feel wako nyumbani.
Unawaambia nini?
Kuna mtu wana look up to na tuko naye hapo pamoja, so inawapatia more, inawapatia hiyo morali ya kuendelea. Yeah.
Unajua umenikumbusha kuhusu Nick Okoth kabla hajastaafu, tulikuwa tunazungumza hapa, akasema kuna wengine wanajiuliza kwa nini kila mara niko kikosini, tukienda nje ya nchi niko katika kikosi nachaguliwa. Kama unataka kuja unipige, kuja hapa unipige uniondoe kikosini, nitakubali.
Ndio hivyo.
Kwako ushauri kwa mabondia wachanga?
Kwa mabondia upcoming naweza waambia tu boxing ni kama mchezo ile ingine, so watu wasiogope ati oh, ati watu wanapigwa sana. Ni mchezo tu pia unajifunza kupiga na usipigwe. So wajitokeze kwa wingi wajaribu.
Mtaani wanakuogopa.
Mtaani naweza sema watu wananiogopa sana. Sijui kwa nini, but ikipita tu mtu mwenye anakuangalia unaona tu huyu ameingizia.
Anaingiza baridi.
Yeah, but naweza sema ni mchezo tu, si ati ni mimi ni mtu wa Yeah.
Ambao pia wanakupa pia nidhamu fulani.
Mimi si mtu wa mafujo, hapana.
Kwa Wakenya wakati unaingia mashindano, kabla ya kuzungumza naye Amina?
Wakenya naweza sema tu watu wazidi kutusupport. Najua hiyo matokeo yenye hizo medali tunaweza zipata, so tunaomba tu wakuwe na sisi, yani watuombee pia. Pia naomba pia gava izidi tu kutusupport pia, tunahitaji hiyo support kwenda matournament mingi.
Nzuri.
Na hizo pia ndio exposure zinatuwezesha pia kuleta hizo medali. So tunahaji tu watu wazidi kutupatia support. Yeah.
Amina, kwa chipukizi ambao wanakuangalia sasa hivi, wao wanaangalia Elizabeth, lakini wao sasa hivi wanakuangalia wewe, unawapa motisha wakati unapigana sasa hivi anga za kimataifa, unaweza waambia nini?
Kwa bondia ambaye anaanza ama yule bado yuko chini kidogo ndiye anapanda, naweza sema tu ni awe consistent, work smart na kuwe disciplined. Hizo ndo vitu zitakufanya uinuke kwa boxing.
Mtaani nao wanasema vipi wakati umefika pale juu sasa, wanakuona magazetini, kwenye TV, wanakusikiza kwenye redio, wanasema vipi?
Kawaida tu ni ile kitu hawakuwahi tarajia, wengi hawajai tarajia naweza fanya boxing. Because mimi kuwa innocent sana.
Na wengi wa mabondia by the way, Sugar Ray na Elizabeth na Amina wanakuanga wapole zaidi, hawazungumzi sana.
So wakati wanakuona wanakuona, "Hai, nilikuona kwa TV unafanya boxing, kwani ulianza lini?" Naambia, "Ah, ni mchezo tu tumeanza juzi juzi, but tunafikiria maybe itatufanya tuweze kupata malengo yetu hivi karibuni in future."
Sugar Ray, sababu ya sauti, maliza.
Mimi kwangu nadhani kama shirikisho ambalo linasimamia mchezo wa ndondi hapa nchini, tunajaribu kuona ya kwamba tunazidi kukuza vipaji na kuvipatia fursa ya kuenda kuonekana na mabondia ambao wako kwa timu ya taifa. Wengi kwa sasa, kwanza hawa ambao tumekuja nao hapa wana uzoefu, kwa sababu nadhani Elizabeth amecheza World Championship 4. Amina anasema ni mgeni na amecheza 2. So unaona kama hawa wameweza kwenda katika mashindano ya dunia mawili na huyu mwingine manne, inakuonyesha kuna fursa ambayo ipo. So kwa wale ambao ndio pengine wanaanza kujiunga, fursa iko wakiwa wana bidii na wafuate utaratibu ama maagizo wale ambao wanapewa na makocha wao, itawezesha kufika kwa nafasi ambao hawa wako, na itakuwa ni vizuri wakati ushindani unakuwa mkali hapa nyumbani, kwa sababu inamaanisha itakuwa inatupatia nafasi bora kama taifa tunapotuma kikosi chetu kwa mashindano mbalimbali ya duniani, tunakuwa na nafasi nzuri ya kufanya vizuri. Na vile vile nizungumzie pia jambo la ufadhili, kwa sababu kwa sasa hatuna wadhamini ambao wanatupatia sponsorship kama federation, na ingekuwa ni vizuri sana. Naamini kama federation tuko na uwezo wa kuweza kufanya vizuri hata zaidi na kukuza vipaji kule mashinani. Program yetu ya Ndondi Mashinani inaweza ikanawiri sana tukiwa na sponsorship ambayo itatuwezesha kufanikisha maono ambayo tuko nayo ya kuinua hali ya mchezo hapa nchini. Na naamini ya kwamba katika mashindano ambayo yanakuja ya Africa Zone 3 kule Dar es Salaam tutaweza kufanya vizuri. Naamini ya kwamba tuna uwezo wa kuchukua taji. Mara ya mwisho tuliposhiriki tulimaliza namba 2 nyuma ya DRC Congo, na tulikuwa nyumbani kwao, na sasa tutakuwa pahali neutral Dar es Salaam ambao ni majirani zetu. Naamini ya kwamba tuko na uwezo wa kuenda pale na tukachukua taji la Zone 3 kwa jumla. Na pia wanaume ambao wako kwenye kambi ya mazoezi na tutakuwa tunaenda nao katika Africa Zone 3 wanajiandaa kwa mashindano ya dunia ambayo yatafanyika kule Uzbekistan, na tunaamini ya kwamba mashindano ya Africa Zone 3 itakuwa ni nafasi nzuri sana yao ya kufanya maandalizi kwenda kwa mashindano ya dunia ambao ni magumu kidogo kuliko yale ya Zone 3, na itawezesha pia kwenda kunoa makali yao na kufanya vizuri katika mashindano hayo ya dunia, kwa sababu tumekuwa na changamoto katika mashindano ya dunia, hatujaweza kuwa tukifanya vizuri, kwa sababu mara ya mwisho tuliwahi kupata nishani katika mashindano ya dunia ilikuwa ni mwaka wa 1978 ambapo Steven Mushoki aliweza kushinda nishani ya dhahabu.
Naam. Naam.
Mashindano nadhani yalikuwa Buenos Aires, Argentina. Na naamini ya kwamba tuko na uwezo wa mabondia wetu kuweza kufika kwa viwango kama hivyo tukiendelea kukuza vipaji vyao vizuri.
Tukiendelea kukuza vipaji vyao vizuri, bila shaka kunradhi kidogo na mafua yananipiga kidogo ya kikohozi, lakini natarajia kwamba mmeelewa, na bila shaka shukrani zaidi Sugar Ray, Amina na Elizabeth. Karibu zaidi siku nyingine na kila laheri katika mashindano ambayo mnaenda kushiriki kule Tanzania. Binafsi na runinga ya Ebru tunawatakia kila laheri wakati mnatuwakilisha, na karibuni zaidi mkitoka kule, hapa ndio maskani tunaanzia hapa.
Sawa, shukran, shukran.
Aha. Ni kikosi cha taifa bila shaka cha ndondi, mtazamaji, wakizungumzia kuhusiana na maandalizi yao na ya michezo ama mashindano ya Zone 3 ambayo yameratibiwa kuandaliwa kule Tanzania kuanzia tarehe 18 hadi 22 Mwezi Aprili, mtazamaji, na baada ya pale basi watakuwa wanaangazia sasa mashindano ya wanaume, mtazamaji, lakini ni kikosi ambacho kimemaliza rasmi mazoezi yake hii leo ambayo ilikuwa naendelea kule Mathare, kikosi cha mabondia 21, mtazamaji, watano wakiwa mara yao ya kwanza wanaanza. Je, itakuwa kwaje?